Kama nilivyokula kiapo kuhakikisha kwamba udambu udambu wote nachukua na kusogezea hapo na wewe uweze kuburudika, basi ndio hivi ambavyo naendelea kukusogezea stories tofauti tofauti, uendelee kuenjoy. Lakini kikubwa kama umesubscribe YouTube channel yetu ya SamMisago na umeturn on notification kwa kugusa button ya kengele hapo pembeni, umeona eh? Na utakuwa umetisha sana bana. Nilikusogezea story kuhusiana na Diamond Platnumz kuchaguliwa, umeona, kuwania tuzo za BET, umeona eh? Na watu tofauti tofauti waliguswa sana na hatua hiyo kubwa ambayo ameifikia Diamond Platnumz. Miongoni mwa watu ambao wameguswa na hatua hiyo kubwa ni pamoja na Mpoki. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti na kumpongeza sana Diamond Platnumz, alafu mwisho akamalizia kwa kuandika, bana, sisi wengine ngozi zetu ni nyeusi lakini roho zetu ni nyeupe, yani hatuna chembe ya doa hata kidogo. Na hayo yalikuwa ni maneno ya Mpoki kupitia ukurasa wake wa Instagram. By the way, posti hiyo ali screenshot mama yake Diamond Platnumz na kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule, umeona ikionyesha appreciation kwa Mpoki, umeona iko hivyo. Lakini pia mashabiki tofauti tofauti kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wameonekana kuposti kumpongeza Diamond Platnumz. Sasa hii posti ambayo ameiposti this time Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram imetengeneza maswali tofauti tofauti na comment tofauti tofauti kwa hiki ambacho amekiposti Harmonize. Tunafahamu kwamba Diamond amechaguliwa kuwania tuzo za BET kule, umeona, so watu walitegemea kuona post tofauti tofauti za kumpongeza. Umeona, kwa hiki ambacho amekiposti Harmonize imeonekana kama vile ni dongo gizani hivi kwenda kwa Diamond na mashabiki pia wa Diamond Platnumz, ambapo Harmonize ameposti maneno ambayo yanasomeka kupitia Insta story yake: BET, I know how you guys care about legends. Please, 2022, don't forget Sanecha and H Baba. Alafu akaweka emoji za mikono za kushukuru. Sasa watu wametafsiri tofauti posti hii ya Harmonize. Umeona kila mmoja ametafsiri kutokana na vile ambavyo yeye ameitazama kwa upande wake. Ni kwamba ameandika hivi baada ya Diamond Platnumz kuchaguliwa kuwania tuzo kwenye tuzo za BET, au inakuaje? Umeona, na hapa anamaanisha Diamond ni legend au inakuaje? Au kuna kazi ambazo anawaandalia kati ya Sanecha pamoja na H Baba, hivyo tutegemee makubwa kwa mwaka 2022. Ni nini hapa ambacho Harmonize anamaanisha? So posti hii ya Harmonize imetengeneza maswali tofauti tofauti na comment tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki, lakini kikubwa ambacho watu wengi wanashangaa ni kwamba Diamond pamoja na Harmonize hakuna ambaye amemunfollow mwenzake. Toka Harmonize ametoka WCB Wasafi, Diamond hakuwahi kabisa kumunfollow Harmonize na wala Harmonize hajawahi kabisa kumunfollow Diamond. So post hii Diamond anaiona, umeona, lakini pia Diamond akiposti posti zozote zile Harmonize anaziona, lakini pia Harmonize posti Diamond anaziona. So ni nini hapa ambacho kinaendelea? Hebu nidropishie comment yako hapo kwa vile ambavyo wewe unaitazama post hii, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi, go by the name Rama. Till next time, I